Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kuna soko kubwa sana la mambo hayo, bidhaa hizo, bidhaa za chakula, mboga mboga, vitoweo na mambo kama hayo. Nayasema haya kuonesha fursa iliyotolewa na kuwepo kwa janga la Uviko 19 na kazi yetu inayotukabili mbele wanawake. Fursa hiyo itatufaidisha sana wanawake kama kweli tukisimama na tukisema kwamba wanawake na maendeleo, tufanye kazi, tusonge mbele. Kuna fursa kubwa sana. Lakini eneo la pili la mabadiliko haya ambalo kiasi kidogo limechagizwa pia na uwepo wa vita hii ya Ukraine na Russia ni eneo la kupanda kwa bei za mafuta. Mafuta yanapanda bei mno, na jinsi mafuta yanavyopanda bei, Tanzania hatutonusurika. Bidhaa zote zitapanda bei, nauli zitapanda bei, kila kitu kitapanda, thamani ya kila kitu itapanda kwa sababu mafuta yanapanda bei. Tumeanza kusikia minong'ono huko, maisha yanakuwa magumu, sijui kila kitu kinapanda bei, ni hao viongozi wetu tulio nao hawana baraka, hawana nini. Si baraka ya kiongozi, ni hali ya ulimwengu inavyokwenda. Mafuta yanapanda bei duniani na bidhaa zote zitapanda bei. Lakini eneo jengine ni eneo la mahusiano na utu katika kuendesha dunia yetu hii. Mwongozo wa kimataifa unasema kwamba katika safari yetu ya maendeleo asiachwe mtu nyuma, mwenye nguvu amshike mkono aso nguvu, twende mbele. Lakini janga hili la Uviko 19, hata wale wenye nguvu, nguvu zao zimepungua. Kwa hiyo ile kushikana mikono nayo itapungua, na tumeanza kuona hayo tayari. Mataifa makubwa yanaanza kuachia mikono na kuja na mtindo mwingine wa misaada. Lakini mwingine anasema hakuna msaada, tufanye biashara, wewe upate na mimi nipate. Kwa hiyo yale mambo ya kaka ngaie, mjomba nigaie, nani nigaie, hayapo ndugu zangu. Inabidi tufunge mikanda, tushikane sisi wenyewe, tuone maeneo gani yanatupa faida, tusimame tuyafanyie kazi ili tuweze kujenga chumi zetu. Katika kupungua nguvu kwa uchumi ndani ya dunia, utekelezaji wa maendeleo endelevu yale 17 na wenyewe unakwenda kulegalega. Tuliambiwa lengo letu ikifika mwaka 2030 mambo mengi yawe tumeafikia, lakini kidunia hatutayafikia. Mambo mengi yanakwenda kulegalega. Kwa hiyo yale maeneo ambayo tulikuwa tunatiwa nguvu na wenzetu katika kutekeleza malengo haya 17, ile nguvu inakwenda kupungua. Kwa hiyo hapo napo tunatakiwa kusimama wenyewe. Kwa ndugu zangu, nayasema yote haya ili mjue hali tulionayo sasa na mategemeo ya maisha hapo baadaye, na wajibu na kazi kubwa tulionao jamii ya Kitanzania, hasa wanawake, katika kufanya kazi na kuhakikisha mataifa yetu au taifa letu haliporomoki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.